Wa khamis liman la yushrik billahi shay'a. Kila Jumatatu na Alhamis Allah anatoa ofa, anawafutia madhambi watu wote ambao hawajamshirikisha, hawajafanya dhambi ya ushirikina. Kila Jumatatu na Alhamis Allah anatoa ofa. Kuna ofa za wiki, kila Jumatatu Alhamis futia madhambi wote, watu wote ambao hawajafanya shirki. Kuna ofa kwa mwaka mara moja ambayo inakuwa ni siku ya Arafa. Hivyo hivyo kuna ofa Lailatul Qadri ambayo ni kwa mwaka mara moja. Mtume anasema watakaofutiwa madhambi kila Jumatatu na Alhamis ni watu wenye sifa mbili. Sifa ya kwanza, asiwe mshirikina, asimshirikishe Mola wake. Anapokuwa na tatizo akimbilie kwa Allah, asikimbilie kwa wachawi. Lakini jambo la pili, wagomvi wawili waliogombana, malaika wanaambiwa da'u hadhaini hatta yastaliha, kila waliogombana wasiosemeshana wawekeni pembeni, msiwafutie madhambi mpaka wapatane. Kugombana kwetu, kuchukiana kwetu, kuhusudiana kwetu, magomvi yetu yasiyokuwa na maana ya kidini, pengine hamna sababu kubwa, ujue haya yanatuchelewesha kupita maelezo. Kwa taarifa tu kwamba kama una ugomvi na Muislamu mwenzio, hamsemeshani, mnapishana, hamsalimiani, ukimwona roho yako inachukia na yeye anachukia, mnakunjiana uso, una mikakati bora afe au mfanyie ubaya au mfanyie hivi, ujue kila Jumatatu na Alhamis madhambi yako unaachiwa kama yalivyo, hufutiwi madhambi mpaka upatane na ndugu yako Muislamu. Sasa ikiwa funga ya Jumatatu na Alhamis haiwezi kupokelewa, huwezi kufutiwa madhambi mpaka upatane na fulani uliogombana naye, itakuwaje siku ya Arafa? Naomba ukitoka hapa leo, kwa heshima ya Allah na kwa heshima ya Mtume Muhammad, mpigie, mtumie message kila unaihisi mlikosana. Tena mwambie kabisa, nimepata ukumbusho katika Ijumaa ya leo, naona nafanya makosa au tunafanya makosa sote. Ndugu yangu, iliyopita amepita, hii ni dunia, wewe unakwama na mimi nakwama. Kuna ofa nyingi za Allah tunazikosa, hatuwezi kuzipata mpaka tupatane na Allah. Anaombea malaika, wacheni hawa mpaka wapatane. Sasa uko tayari tule hasara, tusameheane. Ukiomba msamaha ndugu yangu si aibu. Akikataa, wewe msamaha wako umepokelewa na Allah, na yeye ana la kujibu siku ya Kiyama, kwa nini asikusamehe wakati Allah mwenyewe anasamehe.